Sijutii kutoka ADC kuiacha ADC na kuja CCM, kwa sababu Mungu asema idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ufunguzi wa kimaendeleo, raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu wanaingia katika mwenendo wa njia ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Na njia ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni njia ya Mwenyezi Mungu ni maongozo yaliyo mema ambayo yako ndani ya CCM chini ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutokea Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Hemed Abdallah Suleiman. Ndio maana tunatuona tunakuja makundi makundi, kwa sababu ndiko kuliko haki. Tulipokuwa upinzani CUF tulikuwa tukiongoza katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi kile Mheshimiwa Mohamed Abdu ni waziri. Tulikuwa tukipata ruzuku ya chama tunapewa na serikali ya Mapinduzi, ya serikali ya CCM inatupa ruzuku kama chama zaidi ya milioni 460 mpaka 600. Hebu ulizeni kutoka huko ndani ya miaka mitano angalau waliwahi kuchimba hata boholi ya shilingi milioni 5? Waliwahi? Ruzuku wanaopewa na CCM, maana yanayotoa ni CCM. CCM ndio yenye serikali, ndio iliyounda serikali chini ya Hamad Rashid akiwa ni kiongozi wa wapinzani bungeni, pata milioni 480 mpaka 600. Wanachama waliowapeleka wao bungeni mpaka kupata ruzuku ile wanaishi mazingira magumu, kutoka kilomita 1 mpaka 2 wanawake wanatafuta maji. Waulizeni ni chama gani kimepokea ruzuku wa serikali wamewahi kuchimba boholi la shilingi milioni 2? Lakini Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia itikadi yake na sera yake na ilani ya Chama cha Mapinduzi wameweza kutuletea maji safi na salama katika vijiji vyetu na umeme wa REA. Mimi natoka Tanga katika kijiji kata ya Chongoleani. Kata ya Chongoleani imetawaliwa na diwani wa upinzani kwa miaka 5, lakini bila uoga na bila kigezi, bila ubaguzi, serikali ya CCM imetuletea umeme na tunapata maji safi na salama. Wallahi, ingekuwa ni upinzani kipindi kile wangongoza ya guju, tusingepata. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu CCM ni wale watu ambao wana hofu ya Mwenyezi Mungu, wanaogopa kuingia katika zile ayatul munafiki thalatha, idha hadatha kadhab wa idha wa'ada wa'lab wa idha atmin khana. Viongozi wote wa vyama vya upinzani wote ni wanazungumza urongo, hawatekelezi ahadi, wanawadhulumu raia wao na wanachama wao, na ndio maana wanafukuzana vyama kila siku kwa sababu ya ruzuku. Ndugu zangu, watu wa Unguja na Pemba, tuzindukeni, tuzindukeni. Siku nyingi ilikuwa tunatafuta viongozi wenye maono juu ya Zanzibar yetu. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, basi tukumbukeni, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hakika neema ya Mola wenu izungumzeni. Tuzungumze neema ya Mola wetu kwa Zanzibari ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Hemed Abdallah Suleiman. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu kwetu na lazima tuzizungumze kwa utendaji wao wa kazi. Leo kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Chake Chake tuna manispaa. Kweli si kweli? Chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na msaidizi wake ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali katika Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, tuna manispaa ya kwanza toka uhuru tupate, Mheshimiwa Mohamed Abdu, tuna manispaa ya kwanza pale Chake Chake. Na kwa Dr. Hussein Mwinyi na ndugu yangu Hemed Suleiman wana maono mengi ya kufanya, hata Wete inakuja. Leo nilikuwa naye nimemdadisi, asema mheshimiwa, mwaka ujao tunaanza kujenga Wete. Ndugu zangu, nasimamiwa hapa, nina mengi ya kusema sana, na kama mheshimiwa hautojali, kwa ridhaa yako na mapenzi yangu binafsi, uniruhusu in advance 2025 in advance, kwa sababu sijui Mwenyezi Mungu aweza akanichukua kama sijasema, kwa ruhusa yako Nataka kumwombea Dr. Hussein Mwinyi kura 2025 kabisa kabisa. Tutakwenda kuwa masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Vizazi vyetu vitakwenda tuuliza na kutuhukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tutaambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Tutakapompinga Dr. Hussein Mwinyi na ndugu Suleiman na ndugu Hemed Suleiman Abdallah, wallahi ni dhambi kubwa tunatendea vizazi vyetu. Hii ni neema, na Allah ametujalia neema sio mbili tu, neema ziko tatu. Zanzibar tuko na neema mbili, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na msaidizi wake Mheshimiwa Ahmed Abdallah Suleiman. Lakini tuna general Tanzania nzima, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni miracle kwetu, hii ni neema ya kujivunia. Kwa hiyo ndugu zangu, muda umekwenda na itifaki izingatiwe. Kwa heshima na unyenyekevu, ndugu zangu wa Mtambwe, napiga magoti kwenu kumwombea kura mgombea wa uwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Napiga kura kwenu kumwombea kura zenu. Napiga goti ndugu yangu, namuombea.